Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nakusalimu katika jina la Yesu. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Ni wakati mzuri ambao tutaenda kutafakari neno la Mungu, na leo nataka niongee na wewe kwa habari ya kufurahi. Je, uliwahi kufurahi? Je, una furaha? Je, kama furaha imeondoka katika maisha yako ufanye nini? Je, kuna watu waliwahi kukufurahisha? Je, kuna watu uliwahi kuwaudhi ukaona furaha imeondoka katika maisha yao? Leo nina habari njema nakuletea habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, na anakupenda, anakuwazia mema. Maandiko matakatifu yanasema katika kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4, nitasoma kwa jina la Yesu. Anasema Wafilipi 4:4 anasema, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Wacha niombe pamoja na wewe. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Ni wakati mwingine tena, neno lako likamweke huru, neno lako likamponya, neno lako likamfungue. Asante kwa ajili ya kila mmoja anayeangalia kipindi hiki muda na wakati kama huu, kwa sababu ataishi. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Leo nataka niongee na wewe ambaye umekuwa hauna furaha, ambaye umekuwa ukisumbuka na vitu vingi, wewe ambaye umekuwa na upole wa kinafiki, wewe ambaye unadhani ya kwamba Mungu hajui mahitaji yako, wewe ambaye unakata tamaa, wewe ambaye unadhani ya kwamba unajisumbua kwa vitu vingi vya ulimwengu huu, kutafuta fedha, kutafuta maisha, kutafuta amani. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu peke yake. Unapokuwa na mazoea na ukaribu na Mungu, anasababisha furaha katika maisha yako. Hata pale unapopita katika magumu, Mungu anaingilia kati mwenyewe kwa sababu wewe umemkabidhi maisha yako. Mstari wa 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Je, unaomba? Je, unasali? Je, umetenga muda wa kumshukuru Mungu? Ni mambo mengi sana Mungu amekutendea tangu Januari mpaka sasa. Ifike mahali, mwana wa Mungu, utenge muda wa kumshukuru Mungu. Ifike mahali uwe ni mtu mwenye furaha hata katika mateso na mahangaiko. Furahi kwa sababu Mungu yuko kazini kwa ajili yako. Hata katika nyakati ngumu, furahi, mkabidhi Bwana njia zako, ni mwaminifu katika kila kitu ambacho wewe unakiona ni kigumu. Anza kutokujisumbua kwa vitu vya ulimwengu huu. Mkabidhi Mungu njia zako. Omba, sali, shukuru, kaa ukijua ya kwamba anajua haja ya moyo wako. Wewe hautaweza bila Mungu. Wewe hautaweza bila yeye. Wewe unamhitaji yeye katika maisha yako yote yaliyobaki hapa duniani. Ifike mahali utambue ya kwamba Mungu hataki wewe ujisumbue. Mungu hataki wewe uhangaike kutafuta vitu. Mtafute yeye kwanza. Biblia inasema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Mungu yuko karibu sana kuliko unavyofikiri. Mungu yuko karibu sana kuliko unavyowaza. Mungu yuko karibu sana, anahitaji lako kuliko ambavyo wewe unaona hali iliyokuzunguka. Na leo nitaomba pamoja na wewe ambaye furaha imeondoka katika maisha yako. Wewe ambaye unakuwa na furaha na amani ya vipindi, Mungu alete furaha timilifu katika maisha yako, kwa sababu Bwana Yesu anaweza kusababisha furaha ikarudi katika maisha yako. Je, unajisumbua kutafuta nini? Je, uliwahi kuhangaika kutafuta vitu? Kuanzia leo usijisumbue kwa neno lolote, mwangalie Mungu maana anaweza. Biblia inasema katika kile kitabu cha Wakolosai 4 na mstari wa 19 anasema, na Mungu wangu atawajalizeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Wewe utakapoamua kukaa ndani ya Kristo Yesu, atakujaza, Utajiri, mali, vitu vya kimwili, maana ni mwaminifu. Furahi mwana wa Mungu. Ninaomba katika jina la Yesu, furaha ingie katika maisha yako. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akukumbuke. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akutetee. Ninaomba katika jina la Yesu, amani ya Kristo, utajiri, heshima na nguvu viwe kwako katika jina la Yesu. Acha kujisumbua kutafuta vitu vya ulimwengu huu, kwa sababu Mungu anakupenda. Wakorinto wa pili 13:11. Neno la Mungu linasema hivi. Korinto wa pili 13:11. Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika imani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Salimianeni kwa busu takatifu. Bwana wetu asifiwe. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Bwana asifiwe. Hapa Mtume Paulo alikuwa anamwambia Wagalatia wafarijiane. Ufike mahali, hebu faraja ya Roho Mtakatifu ijae ndani yako. Hebu ona ukuu wa Mungu. Ukikumbuka Mungu alikokutoa, utamshukuru, utafurahi. Ukikumbuka Mungu alikokutoa, hautahuzunika. Ukikumbuka Mungu alikokutoa, hutajisumbua kutafuta vitu vya ulimwengu huu. Utapoteza muda wako mwingi kumtafuta Mungu, kuomba, kusali na kuombea wengine. Wacha niombe pamoja na wewe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wa kipindi hiki. Naamuru furaha ingie katika maisha yako. Naamuru urejesho wa kila kitu kilichopotea katika maisha yako. Pokea neema ya Mungu. Bwana akakufariji katika majeraha yako. Bwana akaongeze pale ambapo palipungua katika jina la Yesu, uwe mzima. Amen.